Mimi nika ignore, mimi nika ignore.
Anakudanganya.
Wewe.
Ndio nilikwambia huyu
Mimi nika ignore. Haya, sikiza.
Wewe.
hana heshima.
Wewe. Tafadhali.
Nitakula yangu tena.
Ah, wewe ngoja kwanza.
Yangu amkuli tena.
Ngoja mali. Mali.
Sawa mzee, sawa mzee.
Eh.
Mimi nitakupatia sehemu yako, sitakataa. Hiyo ni agreement tumefika.
Utanipa saa ngapi? Na saa hii unafaa unipe hapa. Hata ama unataka nipigie rafiki yangu mmoja akuje na karatasi tuandikiane hapa saa hii tumalize.
Unaona hii familia inapanga kunimaliza tu.
Eh?
Ni pesa inataka tu.
Unataka niita karani akuje bibi yako alitoka kwa mti ndio alimzaa.
Mzee, mzee, kama tu si heshima, wewe ningekuvunja makofi mzee.
Eh? Oh, ah, kijana, kijana, kijana.
Ona, hivyo ndio unaweza ongelesha babangu? Eh?
Mingi. Unasikia? Anapenda wanaume.
Wewe unaongea nini kwa mama yako wewe?
Ni kweli, ni kweli.
Unajua ni kijana.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Napenda wanaume.
Ah,
Wewe, mjukuu.
Mwanaume anapenda.
ni ukweli.
Hiyo ni nini anaongea sasa?
Nimekwambia.
Eh?
Anasema ukweli, wachana naye.
Oh, sasa mmefuatana, si ndio?
Huyu kijana
Anaongea nini hiyo? Ati wanaume?
Sasa mmefuatana.
Yaani ukiwa unasema
Sikufuatana.
Eh?
eti mimi napenda wanaume.
no, ameumia huyu.
Eh?
Hii sarakasi ndio mlikuwa mnanitia.
Wewe unasema eti mimi napenda wanaume.
Huyu amepitia hali zake.
Ndio mlikuwa mnanitia.
He has the right.
Eh?
Madhe anaongea ukweli.
Wewe unaongea vibaya, omba
No, he has
Ah ah,
msamaha.
wacha niongee.
siombi msamaha mimi.
He has the right.
Unaongea vibaya mama yako.
Hakuna msamaha naomba.
Omba msamaha kijana.
No.
Kijana, omba msamaha.
Wewe wacha huyu anaongea vibaya.
Omba msamaha. Omba msamaha kijana.
Hakuna msamaha.
He has the right.
Ah, mimi hata hii story sikiza.
Wewe shida yako sio mzuri.
Ah, ngoja. Mimi usinishike babu.
Eti unasema nini napenda wanaume?
He has the right.
Eh?
Eh.
Kijana, omba msamaha.
Ako na right.
Omba msamaha.
Ah, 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 mimi siombi msamaha.
Kijana, kijana, omba msamaha. Omba msamaha.
Hii hata hii story sitaki.
Umeongea vibaya. Eh, punguza hasira.
Sikujua vile kunaendelea.
Eh.
Mimi nilikuwa so genuine enough kwamba natuma pesa kila wakati, kila mwezi, mnasoma, mnakula vizuri until I came the other day. Ndio nimegundua kuna shida hapa Kenya, kuna shida na familia yangu. Kwa hivyo
Hata wewe unasema wewe ni babangu. Hiyo miaka yote wewe umekuwa huko. Hata hujakuwa ukipata time ya kuja kuangalia familia.
Sasa amekuja amekuja, nyamaza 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 mjukuu.
sikiliza, nimekuja. Nilishikana huko, singeweza kukuja. Unajua uwezi ukaelewa, maana wewe ni mtoto.
Hata hii familia sitaki story yake mimi bwana.
Number two, elewa kwamba nimekubali mimi ni mama
Baba yako anajua ako na makosa lakini usipande na hasira namna hiyo.
Yaani
Eh.
15 years is a lot, eh?
nateseka huku, nateseka Nairobi, mateso, kupambana huku, makazi ngumu ngumu.
Mwanaume lazima
It's okay.
Madhe unapata do
uteseke.
Lakini ujue mzazi ni lakini
kila siku.
Mwanaume lazima
Hebu
ujue mzazi
uteseke.
sikia sasa mzazi venye anasema.
Eh? Na lazima ujifunze.
Sikia babu, babu sikia venye madhe anasema.
ako vizuri, lazima ujue mzazi ni mzazi.
Kwani ulikuwa unataka ufanyie kila kitu?
Sikia venye madhe anasema sasa.
Hata kama ni mwendazimu ni mzazi wako. Hata kama ako ni mzazi wako.
Sijakataa, sikia venye madhe anasema.
Nitakupanga
Unasikia?
Sikia madhe venye anasema.
wewe, nitakupanga. Tulia, tulia, nitakupanga, nitakupanga.
Wewe nyamaza nyamaza, achana na hiyo. Achana na hiyo.
Sasa ni sawa, tumepata huyu, tutaendelea kutoka hapo. Wasichana wawili wako wapi?
Wasichana wa.
Onyata siwajui.
Maybe
Madhe nyoyo ni mkora. Madhe kama hizi vitu niambia.
Tujue mahali kunaenda, maana mimi nataka kujua tu familia yangu iko wapi.
Sikia kijana, sikia kijana.
Yeah.
Hebu nataka unisaidie kitu hapa kidogo.
You want to know where is my family?
You can help your dad kuunganisha kila kitu, sawa? When was the last time you saw your young sisters? Uko na wasichana yani sisters wawili wenye wanakufuata.
Maana wewe ndio mkubwa.
When did you see them last?
Sasa sikiza nikwambie. Mimi nilionanga watoto wakiwa ndogo, nilikuwa nauliza madhe, hao wanacheza nao hapa hivi, hawa ni wetu. Madhe ananiambia, hawa ni wetu lakini wanaenda.
Wanaenda.
So mtu amekuwa mkubwa hata siwezi recognize kama alikuwa yeye. Juu imekuwa long time ago. Unaelewa?
Kulingana na your dad, huyo ni mtu tofauti.
Mm?
So wale wawili ni tofauti pia.
Hiyo ndo tabia madhe, unauliza eh. Hiyo ndo tabia madhe.
So mwisho uliwaona lini mkiwa wadogo?
Si ni huyu, si ni huyu. Hiyo ndo tabia madhe. Wakiwa dogo. Sasa nasikia tuko ngapi madhe sasa hivi tumefika ngapi? Ah, najua kuna wengine hujasema.
Hata mkiwa 10 hiyo sio
Mjukuu yangu,
Sikia sasa.
shida yako.
usiaibishe msichana wangu mbele ya baba yako.
Umesikia? Hiyo ni nini
Kuna vitu
Sikumwaibisha.
unaniuliza?
zingine ufunikie kwa
Sikufunikia babu.
Hata mkiwa 10
mimi
Babu sasa.
Sawa.
maneno mengine niulize.
hiyo si shida yako.
Kuna wasichana wengine wawili masista zako, tena huyu ni sister yako.
Ulisema
Wacha kuchimbua sana, kuchimbua sana kama unataka kuchimba viazi.
ni sawa.
Babu si hivyo.
Achana na hiyo.
Sawa.
Ah, babu si hivyo.
Ah, tulia. Sasa umesema uliniambia watoto walikuwa nyumbani wote, walienda kuona mzee.
Eh, madhe, eh. Madhe hiyo story yako
Na
Baba ndio huyu hapa anasema
hapana.
upunguze mdomo.
hawako nyumbani.
Ah, si mdomo madhe. Mimi nikijiletea sina
Heshima.
Sikiza, sikiza.
si aye madhe hapana. Ai.
Tulia, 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 tulia,
Kijana,
Ah.
tulia, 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 tulia. Umeniambia watoto wale wengine wako wapi?
mjukuu nyamaza.
Maana mimi nataka kuona familia yangu.
Ati sister yangu.
As much as we are revolving going around here and there, what I want to see is my family. Watoto yangu huyu mmoja nimepata, wengine wako wapi wawili?
Eh.
Nisipopata hao, hii kikawa haina maana, haina maana. I want just to hear where is my
Saa madhe, director.
family.
Msichana wangu, wacha msichana wangu aongee aseme. Hiyo kijana punguza hasira.
Niambie tu hiyo tujue, maana last time nasema we spoke about
Ah, mi madhe sasa siwezi
Wacha aseme mahali.
Mimi kulingana na venye naona,
sikiza madhe.
Wacha mwenyewe aongee.
Sikiza.
Kulingana na venye naona, mzee lazima anajua mahali hao watoto wako. Acha mzee atuambie juu yeye hataki kusema.
Yes.
Wale watoto wawili wako wapi?
Msichana wangu sema tu mahali watoto. Nataka tuweke vitu
Tuweke vitu
Yeye mwenyewe
wazi.
wazi.
aongee.
Babu unajua mahali wako?
Tusuluhishe hii mambo.
Anajua kuna masista zako.
Sasa unaona hata wewe sitakuamini saa hii. Ah, siwezi
Sasa ona,
Sikaa hapo.
kuamini na wewe saa hii.
Wewe
hadi hauna heshima,
Hakuna.
nitakupiga.
unasimama tu na babako
Siwezi amini babu.
Tulia.
Mbona je niambia?
anakuongelesha. Kaa chini,
Wewe.
Mbona je niambia?
Unajua wewe huwezi nishinda.
kaa chini, kaa chini.
Ah, kuna. Ah, niacheni.
Huwezi nishinda.
Hata sifai kukua
Wewe ni mtoto.
Mimi namuelewa.
hapa. Niacheni.
Mimi ndio
Mbona hata
Unaona sasa? Eh?
Tulia.
director, imagine ukiambiwa uko na master unajiambiwa.
Anaga tabia.
Mimi nimekwambia kaa hapa.
Tulia. Tunasort out.
Tunataka tunapata suluhisho.
Ah, babu, babu hata Mambo yako siamini saa hii.
Wewe mjukuu, wewe shida yako sasa akili yako ukwangi namna hii.
Sasa nikapambane kivyangu. Mimi siwezi kusikiza.
Ama ulikunywa pombe.
Na ukae chini ama atakuwekelea kofi. Kaa chini, kaa
Unipige tu,
Kaa hapa,
chini
unipige.
kaa hapa, kaa hapa.
usikize wenye
Kaa
Hiyo ina siwezi
wanaongea.
hapa.
kaa.
Shida ni kitu hapa.
Ai,
Kama
Tulia, tulia.
hapana. Wewe niache.
Kaa chini baba.
unajua wale vijana wenye kaa hapa utaniangusha, sina nguvu.
Niacheni. Mimi siwezi kaa. Yaani nakuwa na masista na
Kaa hapa.
Mwana mtoto
hujaniambia mali wako.
Unajua vijana wenye unakaa nao
mjamlea vizuri. Heshima kwa watu.
Ndio nakwambia.
hao ndio sasa wanataka kukuharibu.
Na alikuwa anataka nimwambie kile kitu, namwambia aje?
Ni nini?
Si unaona?
Amejilea mwenyewe. Muulize alikuwa
Mimi mwenyewe
Hata anaweza kutandika,
sawa.
sikiza.
Hajakuwa na huyu bibi yako.
hapana.
Mimi mwenyewe sasa nikwambie.
Mtu anaweza jilea aje peke yake.
Umejilea. Mimi nimeenda high school. Madhi alitoka nyumbani akaenda, muuliza amekuanga wapi? Alikuwa bado ameolewa. Na kusemanga alienda akatuacha. Akaniacha mimi, babu na shosho. Unaelewa? Mimi nimekuwa nikipambana. Shosho ni mzee fanya kazi. Babu ni huwezi fanya kazi ngumu. Nizo kazi za nyumbani kuangalia tukuku nini tukazi kidogo kidogo na vibarua. Hiyo kibarua babu ndio itanisomesha. Nimalize shule.
Maybe.
Unaona? Mimi nimesaidiwa na walimu, marafiki wa shosho, hizi vikundi vikundi hivi, huyu hawezi tusaidia. Sasa nashindwa nasema eti kijana wangu, kijana wangu.
Sikia mjukuu.
Madhi yote moto umekuwa wapi?
Sikia mjukuu.
Na pesa mimi natuma.
Haya, nilitokanga nyumbani. Mimi nilikaa nyumbani kuona situation ni mbaya. Babu amezeeka. Si unaona hata pia amezeeka. Shosho pia amezeeka. So nikashindwa. Babu nikikaa hapo amezeeka, shosho amezeeka, tutasaidiana aje? Mimi nilikuwa nitoka nikatafute maisha.
Yeah, ni kweli. Maisha.
Na kama umekuwa ukitumia dona tusaidii.
Unajua mjukuu, sikia nikwambie.
Madhe. Babu hapana.
Sikia nikwambie sasa, nataka nikwambie siri ilikuwa.
Haya.
Unasikia? Wakati ulikuwa unasoma hatukutaka twende tuonyeshe ya kwamba wazazi wako wako, sababu tulijua sisi hatuna uwezo sana. Sasa tuliwaambia huyu kijana hana wazazi. Ripoti ienda shuleni, huyu kijana hana wazazi.
Ona.
Na kwa sababu ulikuwa mwelevu, sasa ikabidi wafanye namna gani?
Unataka kupointi babangu na anakuongelesha.
Wakulipia school fees. Sasa usichukuru namna hiyo. Na sisi tulikuwa nataka ung'ang'ane,
Babako unamsaidiangi?
Natumanga pesa babangu tapatiani.
tulikuwa nataka ung'ang'ane usome.
Babu huyu anakuita babako na kusaidiangi.
Sasa saa hii sasa saa hii umepata baba yako ndio huyu. Si usishukuru Mungu. Sasa saa hii hata kama ni college atakupeleka. Kwani wewe uko na shida gani?
Babu wewe nimejua kitu moja. Babu wewe na madhe mko kitu kimoja.
Wewe uko na shida gani wewe?
Wewe nishajua. Hata madhe akikosea unamsupport.
I think what I'm thinking, eh?
Usiniharibie.
Director au babu madhe akikosea babu anamsupport.
Anamsa.
Nikiongea na babu madhe anamsupport. So hapa niko kivya.
Naona bado usijali. We are here supporting you.
Ai hapana.
Unajua ule huyu ni mtoto wangu, huyu mtoto wangu mimi ndio nimemzaa, unasikia?
Tutakushika mkono and your dad is here.
Hata kama amenikosea nitamweka kando, nimwambie hii na hii ulinikosea, lakini siwezi sema hapa.
Ai mi naona sema sasa hizi hapana, mi naona sema.
Lakini mzee, sasa yenye mimi nauliza ni hawa watoto wengine wawili wako.
Wako wapi?
Maana bila hawa
Watoto wako
Wapi?
mimi natoka hapa sasa hivi naenda na huyu nipange yeye. Na hao wengine mtapangana na maisha yenu kule. Maana mimi nataka familia yangu nione hapa.
tunapangana wapi?
Kama utaniambia watoto wawili wameenda wapi, nimepata huyu mmoja ameteseka, amefanana namna hii, amepitia maisha magumu.
Ona venye nimekonda madhe.
Pesa mimi natuma kila wakati, I can even give evidences here.
Hiyo ndio mwili yako. Nani alikwambia tu ulikuwa mnono?
Wacha basi mimi niondoke naye.
Hiyo ndio mwili yako.
Niende nimsaidie. Wote wangekuwa hapa, I could regard it as a family.
Babu watoto wengine wako wapi?
But sasa sioni mahali watoto wako.
Hao watoto wako hai, mama
Wako wapi?
Wako wapi?
yako ndio huyu hapa. Watoto wenyu wote wako hai.
Babu si unajua wako wapi?
Wako wapi?
Huyu wengine wako hai wawili bado wako.
Si mniambie, why
Mama yako
Wameongezeka moja.
can't you be clear? Wako wapi?
sasa
Wacha kunizungusha.
Wako kwa sister yangu
unajua
Mnanizungusha kwa nini?
mwingine.
Madhe kwani kuna watoto wangapi?
alipeleka huko.
Wako kwa sister yangu mwingine.
Walikuwa kwa nyumba, wako wanacheza, wako kesha, wako
Yeah. Na simuongoje
Madhe ni muongo.
ushago, wako kwa sister.
nieleze
Wako kwa mama yako mwingine,
Nilikwambia. Director, nilikwambia madhe ni
simuongoje
sikia,
muongo,
nimalize kwanza
sikia, ngoja
si unaona?
kuongea.
kwanza. Ngoja mama yako akiongea
Madhe ni muongo.
Anataka
Hii
unanyamaza.
kunipoint.
haiwezi.
Hana heshima.
Madhe ni muongo.
Mama yako akiongea unanyamaza.
Eh?
Unanyamaza.
Hana heshima.
Madhe ni muongo.
Unanyamaza.
Si heshima, madhe
Hiyo pesa yote
Naongea
anadanganya.
imekuwa ikienda wapi?
unanipoint.
Madhe anakuanga muongo.
Ngoja uambiwe, ngoja muambiwe. Siende anaongea sasa.
Wewe ulikuwa unataka kujua ama ulikuwa unataka nini? Sasa zile naongea sasa, punguza sauti.
Madhe uko muongo sana. Sikupunguza madhe.
Mamaka akiongea unatulia. Sistako wengine wako kwa anti yako mwingine ajai.
Wagani na siwajui.
Na siongoja nimalize.
Mimi sasa mimi acha nikwambie madhe.
Unanikatakata na sijamaliza statement.
Sikukata madhe, acha nikwambie.
Eh?
Mimi hao siwajui. Babu wewe unajua mali yako.
Tulia.
Na hujai niambia, na hujai niambia.
Tunajua mahali wako.
So which means pia hukutaka niwajue.
Nimekwambia,
Kwani unataka uambiwe kila kitu?
nakwambia mimi singeongea kama singeongea, nilikuwa
Sasa mbona nisiambua ni ndugu zangu, ni dada zangu.
Wewe mwenyewe
Wewe director wewe
nangoja,
umeona kazi yako.
niambie.
sikia, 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 sikia mjukuu.
Ngoja ngoja babu ngoja. Director niambie watu wakubwa watolewe from nowhere. Wakuja ambao ni masista. Wewe utakubali? Wewe utakubali?
Haiwezi.
Wewe
Haiwezi.
Si eti
unaweza kubali?
Hapana, hapana.
Huwezi.
watolewe. Si umekwanga na wao wakiwa wadogo.
So madhe mimi siwezi kusikiza wadogo wapi madhe.
Sikia, sikia, sikia mjukuu, wewe sijui shida yako iko wapi.
Babu unajua wewe uone hizi vitu.
Saa hii sasa, saa hii mimi singeongea. Nilikuwa nataka wazazi wako wakutane ndio sasa tutoe ndio ujue
Unaangalia ni mambo nguo.
I want to conclude this thing.
kuna mahali pengine useme.
Eh? Mimi sina masaa ya story mingi.
Babu hapana. Ai mimi nao mtanipanga, mimi hamtanipanga.
Masaa yangu najua iko inaenda haraka sana.
Sasa babangu simwangalie na masaa.
The most thing I want to hear here ni kwa sababu you know where I'm coming from, tunaenda na masaa. We don't waste time for things that are not worth it.
Ami, hebu niulize mama.
Tumekaa hapa nataka kujua Watoto wako wapi?
Mama, Mbona ulikuwa unanikani hiyo mtoto babangu hapo?
Familia yangu kama iko ready, tushikamane
Babaka yako.
Mbona huyu baba amenikana na huyu ni
tena tusonge mbele. Kwa sababu sioni
Hajakukana.
umesema ni huyu ni bro na amenikana.
watoto wengine, tunafanya nini?
Wachana na huyu mwenda wazimu.
Mam, tukitoka hapo nionyeshe babangu.
Hiyo ndo tabia ya.
Mimi sitaki kukaa na watu stranger.
Hiyo ndo tabia yake. Eh.
Mimi naomba mjukuu usipee
Mimi naona naondoka. Maana ile kitu nilikuwa nataka hapa sijapata.
mama yako pressure.
Sasa
Mi siwezi
When I called you, I wanted to see
unajaa mwache
mi madhe hapana.
Ngoja ngoja
Hapana.
babangu hapa.
ngoja, wewe uendi, wewe ngoja kwanza,
Wacha niende na huyu.
Unaweza toka aje wache babangu hapa na yeye ndiye amekuja kufikisha
hatujamaliza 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 kwa sababu sikia kijana,
Yeye pia anipatie clarity ya watoto wako wapi.
Tunaongea hata hujatulia.
Madhe,
umekuja watoto wako wako hai, wewe uko na nini uniwekee kwa meza hapo? Wacha kupiga stori mingi. Unakuja kudai watoto wako mikono bure,
Anakupeleka mbio mbio na hata hajakuletea kitu.
Mzee, wacha tumalize, wacha tumalize.
unakuja kudai mikono bure, hujaleta hata ng'ombe hata chochote. Sasa unakuja bure.
director, acha nikwambie.
Pole mzee, pole.
Unaona madhe?
Baada ya hapa mzee, mimi nataka kuona watoto wangu wako wapi, nipate because nilikuwa nimeshapanga nikifika
Madhe
Watoto wako.
hapa nione familia yangu vizuri, we were to come home. Nilikuwa nimepanga tarehe 10 nikuje pale nyumbani
Mimi nimeona vitu zimeletewa ziko, lakini anataka watoto wake kwanza.
Watoto wako.
nikupange mzee. Hii ilikuwa ni plani yangu.
Oh, ukuje kunipanga.
So mimi nimefika mzee, mimi nimekuja nimefika airport, nimewaambia wakuje kuniona kama familia.
Atakuja.
Nakuja napata huyu na yule mtoto mwingine. Mimi kuuliza mambo yanakuwa tofauti, tumefuata tumeenda nyumbani
hata mpaka madhe alienda airport. Yenyewe madhe ni gaidi.
Alienda
tunapata hawa
Director,
kuchukua mzae, tulienda
hawapatikani.
nilijua mamangu ni gaidi.
We, mbona uniite mam gaidi?
Mimi mzee ningejua aje?
Nilijua tu madhe yako hivyo.
Mimi niliacha familia mzee.
Madhe nilijuanga hivyo tu.
Mzee mimi niliacha
Eh.
alikuja airport.
nimepanga boma mzee.
Madhe nilijua ni gaidi. Ona sasa.
Mzee mimi nilikuwa nimeacha
Ona.
Ona venye ananiita.
nimepanga boma.
Iko sawa, iko sawa. Mimi nasikia
Na ndio sitakangi akuwe karibu na mimi.
Anaita mam na we mam ni gaidi.
nasikia
Juu nakwambia ukweli madhe.
Eh? Unaniita kaidi aje?
Eh, juu nakwambia
Eh?
wewe na
ukweli.
Peana heshima.
wewe namna gani wewe mjukuu namna.
Azi, nimesema
Nimekwambia hawa ni huyu ni mama yako.
Endelea kuita.
nimesema
Laana
Ni mama yako mzazi.
madhe.
itakufuata, utateseka.
Ujua alikubeba tumboni,
Hiyo laana hizi nishika.
Itakosaje kushika na yeye mama yako?
alikubeba miezi 9. Kwa hivyo
Hakuna mambo na nini. Mimi naongea ukweli.
usiongee vibaya. Mimi nakwambia
Ni ile ukweli naongea mimi.
Unajua
ukitaka kubarikiwa.
Naongea ukweli.
ni venye umekaa nje sana. Mtoto wako alikuwa ameshikana na vijana wabaya sana.
Sikushikana. Sikiza, ngoja madhe nakaa na yeye, niko na babu hapo.
Wewe unasikia maneno yeye anaongea?
Kwani wale vijana unatembeanga nao wanafutanga bangi tena
Lakini tunakula.
Ndio huyo sasa.
Babu, mimi sifutangi bangi mimi.
wamekufundisha kuvuta bangi?
Nitoka nyumbani lini?
Na kwa nini unaongea unaongea vibaya hivi?
Ananiita kaidi. Eh?
Sijaita madhe gaidi. Nimesema mama nikaa ni gaidi. Sijui kama umeelewa. Madhe nikaa ni gaidi.
Ukisema mama ni kama gaidi, unasema anafanana na gaidi.
Juu unaona director, kuna kitu umeelewa.
Wewe tena
Nakuelewa bro.
Babu moja, director, kuna kitu umeelewa. Madhe na babu
Nakuelewa sana.
Eh?
ni watu materialistic sana. Wanaongelea pesa na mali.
Wanajali sana
Hebu sikia sasa.
Sio pesa na
Hata si
pesa
mali.
unawasikia.
Sio
nini, hiyo ni ukweli.
Hawa watu ndio walikuwa wanatumia doo sasa.
sasa mimi
Yeah.
Hawa ndio walikuwa wanatumia doo.
kwani unataka mimi
Eh, hawa ndio walikuwa wanatumia doo.
Naona kitu hapo. I'm learning something here.
Walikuua, unatumia doo wanakula, alafu bado mzee anakuitisha mali na watoto wameongezeka.
But hii story lakini hata wakati nilikuwa anasema nimekufa. Sure, can you please tell my children kwamba mimi nimekufa?
Hey.
When I'm sending you money, we are talking on phone. Unaniambia wamekufa. Mimi nilikufa lini? Alafu unaniambia on 10:30 walikuwa wananingoja kusherehekea na mimi.
wewe kijana nao unaenda kwa maneno mengi. Si ushukuru Mungu umepata familia yako ukiwa hai.
Familia
Kwani
Familia haiko hapa, ndio
na
unakuwa namna gani?
Sasa anashinda
nakwambia.
tumeongezeka, na tumeongezeka.
Eh?
akitaja kitu, anataja
Lakini
Bado watoto wawili wanakuja hapo, familia yako iko.
kitu ya nini?
Kuna nini namna gani?
Hakuna wana familia.
mimi nilipigia HK nikitaka kukutana na familia yangu.
Ai, hakuna wana.
And when I called even yesterday, the other day, nilikwambia nikutanishe hapa na nijue watoto wameenda wapi.
Wakuje wote.
Wakuje wote. Sasa juu amekataa kuwaleta tena, mimi naona niondoke na huyu.
Ngoja.
Na ngoja ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ngoja, ngoja, hakuna mahali tunaenda.
Sasa wewe utaenda ukiacha babangu hapa.
Kwa sababu sasa amnipatie ripoti vile kunaenda.
Unajua ukienda namna hii vijana wasikuja na kuanga wakora. Ukienda namna hii itaonyesha kwamba kumbe uko na familia nyingine huko unakuja kututafuta makosa ndogo ndogo ndio urudi ndio sasa umeoa mwingine.
Lakini mzee, mbona unatetea mtoto wako sana na wewe?
Kwa hivyo paka ngoja kwanza. Hapana,
Hawa
Kwani miaka yote umekaa huko unataka kusema
Wewe huoni makosa mzee?
unajua mimi
watu,
Mimi
ulikuwa peke yako?
director, hawa watu wawili, hawa watu wawili.
nakuheshimu mzee, lakini usinisukume sana mzee pia na wewe. Ah, mzee unanipush, unanipush.
Sababu hata mimi story ya
Sasa na wewe babu
mimi
sitaki.
yako amekulea na
nimekwambia
Babu, mimi story ya babu
unaanza kusema
ngoja.
sitaki. Babu
eti babu,
Mimi nilikuwa na
hata usiniambie story zako.
juu umeona babako.
machungwa hapa bana.
Okay,
Eh.
Nyinyi mnaanza kufanya vitu
umeanza kulinga
Eh, eh.
namna hii aje?
kwa sababu umepata baba
Babu sikiza.
Eti juu
Ah,
yako, si ndio?
ameona babake sasa.
babu tuongee. Mimi hata
Huku anga na kiburi namna hii.
Unaringa juu umeona
Wakati
si mambo na
babako.
umepata baba yako ndio umeanza kuleta ujeuri.
baba, si mambo na babangu niliambiwa alikufa. Hiyo ndo najua.
Eh?
Babu wewe, sasa wewe sitaki story yako kuwa na madhe.
This is destroying my family.
Hiyo ndo mimi sitaki story yenu kabisa.
Eh? What did I go there to do? Mimi nienda kufanya kazi ya nini? Si ningekaa hapa nilee familia kama ningejua
Eh.
So kijana sasa wakati umesikia babaka anasema aondoke na wewe, sasa wewe
nitakuja kutokea baadaye.
Sasa wewe sikupata
umepata kiburi sasa.
Hujamea pembe sasa.
mimi siendi mahali
Sasa umemea pembe,
Ndio unamea pembe.
kitu director, sijui kama unaelewa.
umepata baba yako, si ndio? Hmm?
Mimi na feel vibaya. Babu babu anielezea mahali ya watoto wengine wako, anaongelea mali.
I feel your pain. Pia
Sio shida
Nimesema watoto wako.
Anaongelea mali. Unaona?
wewe mjukuu, sio shida yako kujua mahali watoto wa shida zako wako.
Babu anaongelea mali. Ah, kitu kingine, haya babu hapana, haya kuendangi hivyo.
Mwenye nafaa uulize ni huyu baba yako, sio wewe. Wewe pole, wewe unyamaze kwa sababu wewe
Hai.
Hawa watu ni kama walikuwa wanakula pesa
amekupata mahali huko.
Hai.
pamoja.
Alikuwa anakula, wako pamoja.
Kwa heshima siko ubaya, lakini mzee, kuna mahali mimi naanza kuona kitu hapa.
Eh. Babu alikuwa anakula.
Kuna kitu na feel iko right hapa.
Mimi wakati ameniambia anatumianga mama yake, siwezi pigana vita kwa sababu nitapigana vita na mama alikuwa ananunua sukari na
Mbona wewe uniambie watoto wako wapi?
Nilikwambia,
kunywa
Mbona mzee?
wanakuambia, ona tu, ona tu.
Sikia, siwezi pigana kwa sababu alikuwa anapea mama yake na ananunua sukari
Mimi si furahi kabisa.
Ah.
tunakunywa hata pamoja na wewe. Sasa hatuwezi ongea.
Mimi nina machungu.
Umesikia?
When
Eh?
Abu
I do all the budget,
Sasa hiyo
akuendangi hivyo.
pesa ambayo nimetumana huku ni pesa mingi
Ai, hapana.
wewe huwezi chimbua pesa zenye ziko
sana. Coming to find a family haipatikani. Wewe
Hiyo pesa
zinatumwa.
ulipeleka wapi pesa yote hii?
yako, hiyo pesa ulituma hata ungedonate kwa children's home.
Pesa ulipeleka wapi mwanamke?
Juu
Sikia, sikia, sikia mjukuu nikwambie.
Sio mwanaume.
haisaidii.
Wewe mwanamke,
Sasa umepatana na baba yako wewe.
Ni baba mama
unapeleka pesa.
Sasa na wewe mwenyewe
na
Ngoja, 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 ngoja.
ukikosa hivi tabia ndakupatia aje pesa?
mi madhe hapana.
Umepatana na baba yako sasa umuulize kama atakupeleka college. Wachana na story mingi.
Huyu
Wewe unataka
Ah, si
anasema shule.
kuchimbua maneno ilipita.
mambo.
I'm going to take care of everything.
Eh.
Now, where are you taking the money? Pesa ilikuwa inaenda wapi? Kama hawa wameteseka namna hii. Watu wengine uliwatupa mahali uliwatupa. Mzee ndio huyu analia hakuna pesa.
Madhe ni gaidi.
Pesa ilienda wapi?
Si watoto mahali wako lazima nitume pesa huko.
Ona madhe.
Wako wapi? I want
Kwani wako kwa sistangu
Sikiza nikwambie vitu tatu hapo kwa.
Wewe nimekwambia usiite mama yako gaidi.
hajaifagilia kupata
Aongee
Sikiza,
mtoto.
kijana huyu.
director.
Ndio maana nilimpenda.
Wako wapi watoto?
Huyu ni mama yangu, si ni kweli?
Sasa nipe
Wako wapi?
Na huyu ni babu yangu.
Eh.
nafasi niongee ndakujibu aje.
Mama yangu kuna vitu tatu namjuanga nazo. Ako na uongo mingi. Unasikia? Anapenda wanaume.
Wewe unaongea nini kwa mama yako wewe?
Sasa ona, sasa ona.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa ona.
Unajua
Ni kweli.
Ako na machungu
ni
Ni kweli.
zake, wacha aongee.
kijana.
Ako na kweli.
Napenda
Ako na machungu, wacha aongee.
Ah, ni kweli.
Wewe mjukuu.
machungu gani napenda?
Ni ukweli hiyo.
Ah, ah, wachana.
Ni anaongea nini?
Nimekwambia.
Anasema ukweli, wachana.
Oh, sasa mmefuatana si ndio?
Huyu kijana
Anaongea nini hiyo? Ati wanaume?
Ni kweli hiyo.
Sasa mmefuatana.
huyu kijana amesafa.
Yaani sasa
Sikufuatana.
Eh?
nasema ati mimi napenda wanaume.
No, ameumia huyu.
Eh?
Hii sarakasi ndio mlikuwa mnanitia.
Wewe unasema ati mimi napenda wanaume.
Huyu amepitia hali zake.
Ndio mlikuwa mnanitia.
He has the right.
Eh?
Madhe naongea ukweli.
Wewe unaongea vibaya, omba
No, he has the right.
Ah ah,
msamaha.
Wacha aongee.
siombi msamaha mimi.
He has the right.
Unaongea vibaya mama yako.
Hakuna msamaha naomba.
Omba msamaha kijana.
No.
Wewe wacha anaongea vibaya.
Kijana omba msamaha. Omba msamaha. Omba msamaha kijana.
Hakuna msamaha. Ah, mimi hata hii story
He has the right.
Wewe shida yako sio
sikiza. Ah, ngoja. Mimi usinishike
Eti
mzuri.
kwa nguvu.
unasema nini? Napenda wanaume.
He has the right.
Wewe
Eh?
Eh.
kijana omba msamaha, omba msamaha.
Ako na right.
Ah, ah, zizi.
Kijana omba msamaha. Omba msamaha.
Ah, mimi siombi msamaha. Hii hata hii story sitaki.
Umeongea vibaya. Kuja, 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 kuja hapa, kuja hapa, usiende.
Ah, wacheni kijana kwe. Kijana mwachane kabisa.
Sasa akiniambia ati mimi napenda wanaume ndio unafurahia.
Tena kijana. Tena kijana.
Hmm?
Kuja.
No, but you need to take this clear on the table.
Rudi hapo kijana.
Wacha vitu zikuja hapa tuongee vile ziko. Tumalizane
Hatujamaliza, kujeni hapa.
Na wewe tusipatane.
nazo hapo, mimi nataka kuondoka bana.
Kujeni hapa kijana, kuja, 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 kuja.
Eh? Mtazungusha namna hii. Kijana njoo.
Unajua wewe unaongelea mama yako vibaya sana.
Njoo tumalize maneno hapa.
Mimi naonelea mumwache tu atulie kwanza, ana machungu.
Ongea tu lakini tusipatane.
Atulie namna gani?
Njoo, mimi niko na wewe.
Yeye sasa
Tutamtafuta.
Huyu ni mwenzangu, mwanaume mwenzangu huyu, njoo.
hataki kuona nini watoto wao wengine.
Miaka
Kwani wewe una
Barabara aje?
Hii miaka yote umekaa huko.
Nimefanya nini kwa barabara?
Miaka
Nilikuwa nafanya kila kitu.
rudi hapa, rudi hapa kijana.
15. Hivi karibuni itachipuka.
Wacha mchezo.
But nikuulize vizuri tu, wewe kama binadamu ambaye uko tu binadamu nomo. Wewe uliniambia vizuri mambo yako sawa. Pesa si nilikuwa natuma. Kila kitu nilikuwa ninafanya. Mbona ungeniambia kuna wasiwasi mahali? Ningejua vile ningefanya, maana ningepata njia ya kukuja.
Pesa si kila kitu.
Lakini yeye akaniambia wewe tulia, hakuna shida, wewe fanya kazi, siku
Pesa si kila kitu.
Sasa
tunajipanga.
Pesa si kila kitu.
Ndio mimi nikakaa miaka 15 bana. Kama angeniambia njoo
Ona sasa. Mwanamume gani
Kuna shida
huku ni kubaya, mimi
mwenye unaweza kaa miaka
ungekuja.
ningetafuta muda, ningekuja baada ya miaka 5.
15 nje? Eh?
kijana, hiyo imeisha.
Lakini alikuwa ananiashua wako salama, wako sawa, napiga simu tunaongea.
Hiyo mimi
Kama ingelikuwa amelemewa na mambo mengine angenieleza tu.
lakini hujapata kama wamekufa, si umepata ukiwa wazima.
Mimi ningekuja. Ni kama hata wamekufa juu sina watoto wangu mimi.
Kwani wewe sasa uko na shida gani?
Wasichana wangu wako wapi?
Ama ndio unataka uwe mkali na mwenyewe ndio usinitolee kitu.
Okay, wacha nirudi chini.
Eh?
Ile kitu najaribu kusema, mzee, hata kutetea
Unajua hiyo ndio vijana siku hizi wanakutaka na ukora.
Si ndio?
Unajifanya mkali mkali na kumbe huna kitu kwa mfuko.
mtoto wako.
Ati nini? Na nimekuzalia.
Mnateteana hapa kwa meza, si ndio?
Eh?
Ananitetea aje na nimekuzalia watoto?
Mimi hamtaki kuniambia ukweli. Mtoto wako wapi?
Wewe umepea nini watoto?
Watoto wako wapi watoto?
Si nimekwambia watoto wako kwa sistangu.
Ulisema wako nyumbani.
Watoto wako, watoto wako, watoto wako nyumbani.
Walikuwa kwa nyumba wakaenda kesha, wakaenda ushago.
Watoto wako wako kwa babangu.
Huyu amekuja hata huyo
Na wako sawa.
Mimi niseme nini sasa?
ameenda hajakuwa ushago.
Kama vitu zinaenda hivi nyumbani, ushago, barabarani.
Kaa chini, babangu hawezi kaa na wewe umesimama. Kaa chini.
Mimi ndio nimeumia hapa.
Kijana,
Mimi
Kaa chini.
kijana kaa chini.
ndio nimeumia hapa.
Mimi nilikuwa tu mwanaume kama wewe pia. Nilikuwa tu kijana kama wewe. Unajua vijana siku hizi wanakuanga wakora sana.
Pengine wewe hukukaa nje. Mzee, si unataka mko na mzee?
Umeoa bibi mwingine na uko na familia nyingine uko nje. Hii ukali yenye unakuja nayo na kuona tena sio poa.
Mzee, mimi sikutetee.
Kuna kitu fulani unanificha.
Mzee, wewe unatetea mtoto wako kwa nini? Mbona wewe hata ni mwanaume mwenzangu. Unafaa kusikia uchungu ambao nimepitia. Mimi nimekuambia vizuri. Mzee, nataka nikuonyeshe message zote ambazo nimekuwa nikituma pesa hapa.
Uchungu ya nini?
Hapana, wewe umepata familia yako.
Na chenye unafanya huko nani
Familia yako ndio imepata.
Mimi
anajua mwenye anashuhudia?
Eh?
sijapata kwa sababu watu wangu siwaona.
Eh?
Umepata familia yako.
Umeambiwa wamekufa?
Ukipata huyu umepata familia yako.
Umeambiwa watoto wamekufa?
Ujue hivyo.
Wewe uliwaambia mimi nimekufa.
Si watoto wako hai?
Hebu nikuulize swali.
Wewe uliwaambia mimi nimekufa.
Na siko hai.
Ulikuwa unataka watoto ama ulikuwa unataka bibi pamoja na watoto?
Familia yote.
Sasa ukipata umepata familia, kwani unataka nini unataka?
Unataka tena nini?
Tokea siku ya kwanza umeniambia tunakuja kupatana na familia yako.
Nini unataka?
Hata tumeongea na director jana, HK ameniambia leo tupatane hapa, tukutane kama familia.
Watoto wako.
Mimi nimekuja kwa macho yangu nikiona nakuja kukutana na mama watoto watatu, lakini nakuja hapa napata mama
Si kijana wako ndio huyu hapa. Hmm? Nisumbua.
Wacha aende
kijana hata ameenda amekasirika ameenda.
Nisumbua.
Unajua mimi namuelewa.
Anasumbua sana.
Mimi namuelewa vizuri sana.
huyu mjukuu
Kwanza
Sio vyema.
amepata baba yake, amekuwa akwangi hivyo.
amenisumbua kabisa ndio maana.
Amepata nini baba yake hapo, wakati ameona baba yake sasa. Alafu anaona kama baba yake ako na pesa.
Tusimlaumu.
Sasa akili yake inataka kuruka.
Tusimlaumu maana ni mtoto. Tusimlaumu. Amepitia hali zake, pengine ana machungu zake. The only most important part ni kuona vile tutamsaidia na mambo ikuwe sawa. Lakini mimi nilikuwa nataka watoto hao wengine wako wapi? Ndio tuweze kusolve, akitusaidia hapa tu reconcile.
Watoto wako
Turudi kama jamii, tujue tunafanya nini.
Si wewe useme wako, si wewe useme ili utawasaidia mambo iishe. Kwani shida iko wapi?
Hapa sasa nitasaidia mtu watu wenye sioni.
Eh?
Kama nilikuwa natuma pesa sijui inaenda aje, nitasaidia aje tena?
Watoto wako kesho watoto kesho wanakuja.
Wacha nione pengine hata walishakulwa wakakulika na magonjwa hawako. Let me see them. Wacha niwaone.
Hata nimesema, nimepigia sistangu simu nikamwambia watoto baba yao ashafika, so wapange wakuja waone baba yao, so watoto wako.
Sasa ukipata huyu
Hiyo ni uongo.
Mimi nachanganyikiwa.
Sasa na nimekwambia, kwani ni lini
Mimi nachanganyikiwa
unajua
utaniamini sasa?
mzee, nachanganyikiwa mimi.
una,
Hiyo ni uongo.
Nashindwa, naishiwa mimi,
Sasa na wewe unamtetea,
una
Nitamtetea kwa sababu
naishiwa nguvu.
kwa nini unamtetea?
kijana
Nitasema nini baba?
umetudanganya tangu juzi.
Hapana,
kijana, unajua vizuri sana
Mimi naumwa.
bwana ndiye anakuwa kichwa cha nyumba. Na wewe wakati uliondoka ukaenda, sasa ukaacha mtoto wangu pekee, ulikuwa unataka
Ni kweli.
nifanya aje?
akae namna gani? Hmm? Na hebu niambie kama huyu mtoto wangu angekuwa anakaa na huyu kijana wako, unaona kijana wako bila akona kichwa ngumu.
Hakuna mtu ananielewa. Sikia, kuna mtu ananielewa.
Sasa angekaa na yeye hata angempiga.
Ya, hakuna mtu ananielewa.
Hii maneno yanaongelea hii.
Mimi nataka tu familia. Mimi hata sitaki kitu mingi. Mimi nataka tu
Sasa vitu vingine
Mtoto anaongea
kuona watoto wangu na familia.
elewa.
Hii mambo yote ni ya kazi gani?
vibaya sana. Mm?
I just want my
Eh.
Mtoto ni kiburi.
family.
Sasa wewe elewa tu huyu kijana angefika hata mama yake.
I just want my family. Huh?
Eh? Hiyo unajua vizuri hii
Why are you doing this to me? Why? Mbona tu usinilete watoto wangu niwaone mara moja, tukae chini kama familia tuongee sauti moja.
sasa watoto wako watakuja, watoto wako watakuja.
Mzee, kama nikikupanga mimi nikupange.
Watoto wako watakuja, wewe ongea tu maneno yako, watoto wako.
Kwa
Eh, watoto wako na usipowaona utakuja kuuliza mimi sasa. Utakuja tukae na wewe sasa nikupe direction. Lakini watoto wako,
Tutawaona lini?
mbona nafichiwa watoto kutoka the first day?
Kwa sababu tangu juzi tunaambiwa wanakuja.
Walikufa ama nini ilifanyika na watoto?
watoto hawajakufa.
Si niambie tu.
Hmm?
If you want us to go the hard way, we will go the hard way.
Just tell me that. Yes.
There's a way we can do very fast. Hawa watu wanachangamka hapo, watu wanakuja. Lakini let's give people time.
Tunajaribu kufanya vitu polepole kwa heshima, hata mzee tunakuheshimu.
Kwa heshima, hakuna haja ya kuumizana.
Mbona mzee useme tu, mzee useme watoto wako mahali fulani fulani, siku fulani tutakuja kuonana na wao, tumalize hii maneno.
Watoto wako na watoto wako na ujue bado uko na vita.
Lakini usiniambie mimi nitume pesa ama nipeane pesa na siwaoni.
Si umekuwa tu na vita na huyu mmoja. Tena wale ujue tena unafikiri ni mchezo tena wale tena mko tu na vita na wao tena.
Nitakaa na wao chini, nitawaeleza, nitaonyesha kila kitu, maana mimi nimekuwa nikifanya pati yangu.
Eh? Watakuuliza hizi masiku zote umekuwa wapi? Utajibu namna gani? Si wewe shukuru tu Mungu kwa sababu huyu ndio inafaa upembeleze. Huyu mtoto wako ndio inafaa ushike mkono.
Ah, mzee nyinyi pia mtanikalia bana. Nyinyi mnataka kunikalia.
Ah ah.
What I'm trying to say ni kwamba mimi nataka kuona watoto wangu.
Wewe
Kwa nini mnanizungusha namna hii?
Yaani miaka 15 unaambiwa na hata huwezi kubali utulie, eh?
unaongea na kiburi. Achana na kiburi.
Pole mzee. Sio kiburi.
Achana na kiburi.
Pole.
Wewe shukuru tu umepata familia yako. Familia yako iko.
Mzee, sijapata familia, watoto wako.
Ukipata huyu umepata familia. Kwani familia wanatengenezwa na watu wangapi?
Mimi mnisaidie sasa vile
Eh?
Hata tunaweza zaa wengine
mtanisaidia. Mimi nasikia nikaa nachoka. Juu sasa najaribu kila kitu, nimefika mwisho mimi najaribu kujieleza, kuna mtu anachukua kitu kwangu hapa.
Tunaweza wengine.
Mimi nataka tu watoto.
Familia sikia.
Vile huyu umekuja na yeye, ungekuja na wale wengine wote wakiwa hapa, tukae kwa meza tuongee.
Familia yako iko. Familia yako iko. Mumeongea tu na huyu. Hata huyu hamjaongea naye.
Nani?
Ama huyu sio mtoto wako.
Huyu si wangu.
Kwa hivyo mtoto wa bibi yako sio mtoto wako.
Huyu si mtoto wangu. Hiyo iliandikwa wapi?
Vijana wa siku hizi sijui wanakaa namna gani.
Hiyo iliandikwa wapi?
Hata mimi siwezi
Kwani wewe
Hii iliandikwa wapi?
kubali hiyo.
mtoto wako kwa namna gani? Wewe
Hiyo ni katiba ya wapi?
Ati mtoto hapana. Mzae hapo uongo.
Hiyo ilikuwa kitambo, sio sahihi.
wakati unasikianga wakisema ukinunua ng'ombe unanunua na kamba yake inakuanga nini?
Mimi sijainunua na kamba na nijinunia kamba huko mbele.
Huwezi nunua ng'ombe bure sokoni. Wewe unaenda sokoni wanakupea ng'ombe bure, utapelekaje kwa nyumba? Ukiona unanunua na kamba yake.
Kwa hivyo mzee unatetea.
So ukipenda huyu unampenda na kile kitu yake yenye ako nayo.
Kila kitu wewe unatetea, si ndio?
Sasa wewe naona sasa wewe sio mzuri.
Walipatana before apate huyu. Kwa nini hajatafuta huyu yeye akiwa?
Huyu amekuja baadaye.
Ah ah, hiyo wachana na hiyo, wachana na hiyo.
na hiyo miaka yote amekuwa wapi?
Ukipenda mtu
Amekuwa kazi na amekuwa akitumia pesa.
Kwani kazi wewe unajuaje huko pia kuna bibi ameweka?
Kama kuna kitu amefanya tutajua.
Hiyo tutajua, eh.
Hey, basi twende pole
Kama kuna kitu
Sasa
pole.
amefanya
na sasa
Wewe.
asitete, asitete.
nikuulize, wewe ukiwa na mtoto, huyu mtoto huyu hawezi ita wewe mtoto, hawezi ita mtoto wake.
Sasa usitete.
Mtoto wangu.
Ukiwa na mtoto wako mwenye umezaa kando, huyu hawezi kuwa mtoto wa huyu msichana wangu.
Lakini sijazaa kando na siwezi zaa kando. Maana nilijua niko na familia
Nimekuuliza tu swali unijibu.
Nani?
mimi. Mimi si mtu wa kupita namna hii namna hii. Mimi naheshimu familia yangu, nilikuwa nimeiweka hapa vizuri.
Kwa hivyo mimi mnanitosha na maneno mengi.
I can't go to that. Ni bali
Wewe mimi umekuja, wacha kuhepa hepa, wacha kuhepa hepa.
mzee, mimi naniumiza bana. Yaani a very simple thing kuleta familia kwa meza tu.
Tukuje vizuri. Hata nilikuwa nataka before uongee ukuje niambie mzee, niko na hii sijaleta mali ndio hii kwanza.
Ah, mzee wewe uko money minded bana.
Weka kwa meza kwanza.
Wewe unaangalia tu do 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 do.
Sasa wewe unakuja unaweka watoto mbele,
Na ndio maana do imeingia anakula anasema hajaona pesa. Wewe unaitisha pesa. Si mimi nilete nataka hapa kwanza.
unakuja unaweka watoto mbele, unajificha ndio
Mzee.
Sasa ongea na
utaki kutoa kitu tuongee.
Mzee, mzee bana, mzee kwa heshima mzee, mzee heshima.
babangu vizuri, wacha kushinda umemrushia mikono.
Mzee mimi nakuheshimu mzee. Pesa nilikuwa natumia wewe alikuwa anafaa kutekea vizuri sana. Kama mmekula pamoja sawa.
Sasa unataka kupeleka kidole mpaka kwa macho ya babangu?
Kama hujakula pia ni sawa, nitakushughulikia mzee.
Hiyo
Sijakataa.
ilikuwa ya kulinda watoto ya nini, lakini mimi kama mzazi mali
Sawa. Sawa mzee, sawa mzee. Mimi nitakupatia sehemu yako, sijakataa.
Hiyo ni
Utanipa saa ngapi? Na saa hii unafaa unipe hapa. Hata ama unataka nipigie rafiki yangu mmoja akuje na karatasi tuandikiane hapa saa hii.
Unaona hii familia inapanga kunimaliza tu. Ni pesa inataka tu.
Unataka niita karani akuje
Mimi naonelea tukatie kitu hapo, wala hapana.
Hii story wacha ifike mahali itafika.
Nataka mwanze kuwalipane, nataka mlipe.
Mimi nitachukua kijana, nitamsaidia.
Kwa sababu
Ukiniletea wale wengine nitawasaidia. Lakini mahali imefika, I am concluding this way. Mimi nitasaidia watoto wangu nikiletewa mikononi mwangu. Kama sitawaona, sitahusika kwa chochote kuanzia leo. Na hiyo
Kwa hiyo watoto ndio ulikuwa unataka.
Familia yangu jinsi niliwacha.
Sio bibi yako. Watoto ndio ulikuwa unataka. Wewe umeoa bibi mwingine wewe.
I left a package. Not one.
Wewe sikuoni mzuri kijana.
I want the full package.
Sikuoni hujakuja na ni mzuri.
Mzee hamtakula yangu tena.
Ungekuja kusema nataka Wewe ngoja kwanza.
Yangu hamkuli tena.
Ngoja Ngoja kwanza.
Imeishia hapo. Umekula imetosha.
Acha ni confirm kitu na yeye. Hao sasa unakuja lini?
Kesho kutwa.
Hamtakula yangu tena.
Kesho kutwa.
Kama mnasema ni
Kesho
Watoto wako wewe ujipange tu unaenda watoto wako.
familia
Niongee na sister.
Fanya hivi, tunakupatia mpaka kesho ulete hawa watoto.
Nione kama naweza wapanga.
Mimi sasa hapo sasa nimeamua sasa mimi kama mimi.
Sawa.
Nakupatia mpaka kesho.
Na kama hakuna sikuji mkutano.
Watoto
Nitakuita bro.
Watoto watakuja na wewe ukuje na
Wacha tupatane kesho.
Ama niambie tu kweli.
Na wewe usikuje mikono bure kwa sababu mimi nataka tena nikule kitu kwa msichana yangu. Unasikia?
Mzee na pesa ni kama hao.
Nataka tu pesa.
Usikuje bure.
Pesa mzee utapata, lakini apate pia haki yake.
Hiyo tumeagree namna hiyo. Usikimbilie tu watoto sana, watoto wako. Unasema mali tena unaweka mbele, sio tu bure. Kwani unafikiria bibi yako alitoka kwa mti, mti ndio alimzaa.
Mzee kama tu si heshima, yani ya kuvunja makofi mzee.
Hivyo ndio unaongelesha babangu.
Kijana.
Unaongea aje?
Kijana, mimi najua ni hasira lakini tulia. Tulia. Tulia hiyo maneno.
Nakuelewa bro. Nakuelewa bro.
Tulia.
Unaongea vibaya sana.
Tulia kijana, tulia. Wewe usio na wasiwasi.
Lakini kwa nini mnafanya hivi lakini? Kwa nini mnafanya hivi? Kusema tu ukweli.
Huyu kijana amekuja na hata kijana mzuri hata unatembeanga na mtu. Sasa ametembea peke yake.
Atembea na mtu.
Si unatembea na mtu hata sasa hivi unaona ukitaka kujua ni mzuri unatembea na mtu rafiki yako anakuja ku nini? Huwezi kwenda kuuliza kitu ya maana kama hiyo unakuja peke yako. So ni kama hata marafiki zake zote walimkataa.
Lakini unajua Watoto ni wake, hahitaji kuleta mtu mwingine ati awasaidie.
Wacha tumungoje. Wacha tumungoje, wacha tuone sasa ripoti gani atakuja kesho, atakuja nayo kesho. Tuone akuja achukue watoto wake na alete mali.
Mtampatia watoto wake.
Akileta mali, unajua watoto wako tunampea.
Tuoneshe, fanyeni, mlete hao watoto mwasimamishe hapo, mseme weka mali tuwapee watoto.
Sikia nikwambie, mimi watoto watakuja, msichana ataleta watoto wakae kando na akuja na mali achukue watoto, kwa sababu mimi huyu hata kienda na familia yake hata niletea mali. Sasa tutachania tu hapa. Akuje na mali hapa. Sitaki ng'ombe, nataka pesa tu. Hata pesa zinakuanga ng'ombe. Akuja hapa, watoto ndio hawa, mali ndio hii, basi tuachane kiroho safi. Mimi siwezi, sitaenda kwa mlango yake tena. Huyu ni kama anaweza ni hata majambazi. Sio mzuri. Nimemuona ako na hasira mbaya kabisa.
Sawa. Mimi nimebaki hapa kuwasikiza kwa sababu mimi ndio niko neutral. Unajua mimi siko huku wala huku. Nasikiza kila upande, nijaribu kupeana justice kila upande.
So ulikuwa unatetea huyu?
Okay, namtetea kwa sababu ni haki yake kuona watoto wake.
Na ni mkora. Mimi wanene yananga ni mkora. Anataka tu watoto. Hataki bibi yake.
Fanya hivi,
Najua aje kama ako na lengo ya kuiba watoto arudi na wao.
Hata ni kama ako na bibi, ako na bibi. Huyu kijana ako na bibi. Sasa ndio mimi nasema mimi hata kama wewe unasimama katikati, umpigie simu mwambie akuje na mali kesho, tuna nini watoto wake na mimi aniachie mali yangu tuachane.
Wewe unataka tu akuje na mali na wewe ukuje na watoto.
Akuje na nusu milioni. Mimi sipembelezani. Umwambie tu. Wacha hata umpe hiyo hesabu.
Nitaandika chini.
Wewe umpigie simu. Mwambie akuje na nusu milioni tunaachana.
Acha niandike.
Kwa sababu hata nimeona hata kijana wake amemuona amekuwa mwendazimu hapa.
Unajua ameshtuka kuona baba yake muda mrefu sana hajamuona.
Kijana kwangi namna hiyo. Ameona baba yake sasa anakaa kama mwendazimu. Na sasa hajaenda na yeye. Yeye ametoka ameenda huko na huyu, wewe amepita hapa ameenda. Sasa Bado tuko tu na yeye.
nitawatafuta wote. Nitawatafuta.
Sasa wewe umpigie simu.
Kesho nitawaita nyinyi wote.
Mpigie simu.
Nitakuita, nikuite, niite huyo kijana, niite Andrew. Na tafadhali naomba kitu moja.
Wakati unakuja na kiumbe chako hapa, ukuje na wale watoto wengine wawili.
Lakini ako na madharau, ni sawa.
Sawa, lakini ukuje na watoto wawili, si ndio?
Usijali, wacha akuje, unajua
Ikipita kesho bila kuleta hawa watoto, kitafanyika hapo sasa haitakuwa under my control. Na watahadharisha mapema. Kesho mlete hawa watoto. Umesema unataka nusu milioni.
Nusu milioni.
Sawa, nitamwambia hata akuletea milioni akiweza.
Umwambie hivyo.
Ataleta cash, sio M-Pesa.
Mwambie.
Nitasema karatasi.
Ah, nataka tu kashi. Hiyo kesho nitaenda kuomba maaskari wawili wakuje wa bodyguard ndio pesa nisinyang'anywe kwa barabara. Ama kama watanipea mmoja ni sawa, haina shida. Kwa sababu hizo pesa unajua siwezi beba peke yangu hivyo. Anaweza nipea tena, anakaa kama ni mkora, anaweza nipea tena nitie wakora kwa barabara. Sasa nitakuja na askari.
Sawa, wewe kuja na askari kesho na wewe kuja na watoto kesho. Si ni sawa?
Sawa.
Watu wangu, mimi sijui mnaniambia aje. Sitaki kufika hapo mahali mnataka niende. Najua mnataka mnaniambia si uite na nitamuita tu. Lakini huwa napatia mtu nafasi ya kujitambua na kufanya kitu ambayo ni right. So iko hivi. Ikipita kesho kama hamjafanya venye inastahili, mtajilaumu wenyewe. Tunaelewana?
Watoto watakuja. Tutafanya.
Haya.
Wewe play tu. Unajua wewe ndio sasa uko katikati. Uhakikishe huyu ameenda na watoto wake, uhakikishe mimi nimepata milioni yangu.
Na wewe umepata eh.
Si umesema milioni? Basi hivyo.
Milioni yako unapata kesho.
Sawa, haina shida.
Nitawaita.
Hiyo sasa.
Hapa hapa tu ndio nitawaita. Hizi maeneo tu. Hapa ndo mahali neutral tunaweza ongea vizuri.
Sasa msichana wangu upigie dada yako simu mwambie watoto hata inafaa jioni ya leo watoto wao wameonekana. Walale kwa nyumba.
Sawa baba.
Sawa. So utawaita wakuje.
Nisikie.
Tukuje tu nao.
Walale leo, kesho mkuje na wao. Msipokuja na wao tuwafanyie nini?
Tunamaliza kesho. Tunamaliza.
Watoto watakuja.
Watakuja.
Sawa. Wewe unajua hao watoto wengine? Lakini wewe na mama yako mimi siwaamini.
Hata wewe pia uko hiyo side ingine.
Mimi niko neutral.
Unachangia sana, umependelea sana huyo mwanaume.
Na uwe katikati, usibanki nini. Mimi nisipopata milioni yangu kesho nitalaumu wewe. Watoto mimi nitang'ang'ana msichana wangu akuje. Wewe hiyo milioni 1 isipoingia, wewe sasa ndio tutapekana nawe kotini. Mimi sitadai huyu mkora sasa. Hiyo milioni 1 akuja nayo tuachane. Kama anataka kunipiga, unafikiria sasa huyu ni mtu huyu sasa ni mtu mzuri kweli? Mtu amechukua mtoto wako tena anasema kama ningekupiga kofi.
Ona madhara yenye ako nayo.
Hiyo sasa ndio imefanya mimi hata hatutakaa tena kwa meza na yeye.
Sasa eti huyo eti kijana sasa umepeleka nyumbani.
Kesho tu hatuongei maneno mengi, kesho achukue watoto wake milioni 1 kwa meza.
Alete ndiye apewe.
Basi.
Haizi pewa bila.
Na askari atakuwa hapo.
Agreement ndio hii.
Ndio hiyo.
Kujeni na watoto mkae nao hiyo side, si ndio?
Hiyo hiyo.
Na yeye akuje na milioni akae hii side.
Hiyo sawa.
Na mimi nikae katikati.
Yuko sawa.
Awekelee milioni na nyinyi mwekelee watoto, si ndio?
Yuko sawa hiyo.
Ni pesa tu mnataka.
Hiyo hiyo, lazima.
Kesho tunamalizana. Na msipoleta hao watoto hampati hiyo milioni na tunaweza wapea na tuchukue.
Sawa sawa. Haina shida. Wewe wacha, ni kesho, sio mbali. Kesho.
Sawa.
Sio mbali.
Si tumemalizana?
Tumemaliza.
Mimi nimemaliza pia. Watu wangu nawapenda sana. Leave me your thoughts in the comment section. Mniambie mnaona nini hapa. Uongo, uongo, ama ukweli, ukweli. Which is which? Much love my people. Tupatane kesho. Wamesema wanaleta watoto kwa amani tu. Wakikosa kuleta basi tutachukua hatua. Mnajua huwa tunachukua hatua kwa njia gani. Sometimes we take things slowly ili kuona kila mtu akijaribu kujifikiria mara mbili. Anyways, nawapenda sana watu wangu.